الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kama tulivyoahidi katika darasa iliyopita ya al-manzuma al-ilmiya fi wasaya wal adab al-ilmiya, الشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق العباد حفظه الله تعالى. Tuliahidi kuwa leo biidhnillahi taala tutamalizia sehemu au fasl aliyoiweka An-Nadhim rahimahullah na kuiita alwasiyatu bisunna, tukiwa tumefikia ubeti wa 161. Qala An-Nadhim rahimahullah ta'ala: hakim nabiyaka wanqad warda sunnatahu ma'a al-yaqin wa hawla ash-shakki la tahum. Hakim nabiyaka wanqad warda sunnatahu ma'a al-yaqin wa hawla ash-shakki la tahum. Qawluhu rahimahullah: hakim nabiyaka, ay fima tati wa tadhar, katika kila unachokifanya na kila unachokiwacha, hukumu iwe ni mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya asema, na hapa kwa Mola wako mlezi, la yu'minun, hawatakuwa waumini hawa, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakujalie wewe kuwa ndio hakimu baina yao katika yale yanayojiri baina yao katika mizozo. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha baada ya kupitisha hukumu wasiwe na dukuduku lolote katika ile hukumu uliyopitisha wewe, wayusallimu taslima, na wajisalimishe kikamilifu kwa hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala hakim nabiyaka wanqad, wanqad min al-inqiyad wa huwa al-iltizam wa tamassuk, kulazimiana na kushikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Warda sunnatahu ay halli qalbaka birridha bi sunnati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, upambe moyo wako kwa kuridhia sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'a yaqin biduna shakkin wala raib, na hilo lipatikane pamoja na yaqini, usiwe na shaka katika hilo. Qala ta'ala: innama almu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, ay ayqanu wa lam yashukku. Waumini wa kikweli kweli ni wale wanaoamini Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wake, kisha wakawa na yaqini, hawana shaka katika imani yao. Qala wa hawla ash-shakk ay fima jaa anhu fi hadihi, وفي سنته عليه الصلاة والسلام، وفي سنته عليه الصلاة والسلام لا تحمي أي لا تقرب. Usikaribie na kuwa na shaka katika yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, usikaribie kuwa na shaka nazo. Kuacha kule kuwa na shaka, hata kukaribia katika mipaka ya shaka pia usikaribie. Thumma qala waqud alaiha wajanib kulla muhdathatin wa kulli dhi bid'atin yad'uka la na'am. Qawluhu wa'dud 'alayha ay 'ala sunnati bin nawajid, uziume sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa magego, bimaana ushikamane na sunna za Mtume sallallahu kwa nguvu. Na jana niliwaeleza kuwa anayeshikamana na sunna kikweli katika asri hii tunaoishi, mpaka utawakuta watu wakisema sasa huyu hapa alipofika amezidi, kila kitu ataka kufuata. Sasa ukisikia maneno kama haya, ujue kweli umeshikamana na sunna. Ama sunna poa, na wale watu wa sunna poa, jitahidi, yani mara huko mara hauko, angalia mara huko mara hauko. Na sunna anazofuata achagua kwa sunna hii naitaka, sunna hii siitaki. Sunna hii kuna ikhtilafu. Mara nyingi utawakuta mutahaziba akiambiwa jambo fulani ni sunna, lakini kuna ikhtilafu. Kila jambo yalitetea na ikhtilafu, hata ikiwa ni wajibu. Tayib, hiyo khilafu iliyoko baina wanavyuoni, kuna kauli rajih, kauli ambayo ina uzito na yenye nguvu, bila shaka ipo. Na watu ambao siku zote huwa wajiweka nyuma ya suala hili, kuna khilafu, kuna khilafu, kuna khilafu. Tayib, kauli yenye nguvu ya wanavyuoni ni ipi iliyo na dalili? Fuata na uweke wazi msimamo wako. Kwa hivyo ushikamane na sunna kwa magego. Wajanib kulla muhdathatin ay ibta'id an jami'i bid'i, na ujiweke mbali na bid'a zote biduni istithna. Hakuna mahali utasema je, bid'a hii naweza kuifanya kidogo tu hii kwa sababu watu wameizoea, kisha baadaye nitaiacha. La, lazima uache bid'a zote, hata kama umewekwa imamu wa msikiti na watu wa tarika, nikwambia wewe wa sunna, basi utaswalisha vile umehifadhi Qur'an, lakini kwa sharti kuna dua baada ya swala. Usilete fikra nyingi ukasema ngoja nitaanza na dua polepole nitazipunguza. Jumlatan wa tafsilan, pale pale wawaambia, ikiwa mwataka bid'a sifanyi hata moja, iwe itakapokuwa. Kwa nini? Kwa sababu ifuatayo. Sema kama fi hadithi al-Irbad al-Sariya radiyallahu anhu qala wa'adana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman ba'da salati al-ghadati maw'izatan baligha dharafat minha al-'uyun wa wajilat minha al-qulub. Al-Irbad asema radiyallahu anhu, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya swala ya alfajiri alitupa mawaidha na kutukumbusha mawaidha yakafika ndani ya nyoyo zetu kiasi cha kuwa machozi yakawa yatutoka na nyoyo zetu zikawa zimejawa hofu kwa maneno aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala rajul, bwana mmoja katika masahaba akamwambia Mtume sallallahu inna hadhihi maw'izatu muwaddi'in, mawaidha haya ni ya mtu anayeaga, mtu anayeondoka. Famadha ta'had ilaina ya Rasulullah, watuhusia nini ya Rasulullah? Na siku zote wasia wa yule anayeondoka wa hausahauliki.
Kuna mtu akapewa wasia na mwenzake, na baada ya kumpa ule wasia hapo hapo akaondoka duniani. Itakuwa kila akimkumbuka akumbuka lile neno la mwisho alilomwambia. Kwa hivyo huyu sahaba alichukulia ni fursa kwa maadamu Mtume sallallahu sasa hivi yuondoka, basi atuahidie jambo, atupe nasaha katika jambo lolote, tushikamane nalo na wasia, akijua kuwa hatutausahau. Sikiliza wasia wa Mtume sallallahu qala sallallahu alaihi wasallam, usikum bitaqwallah was-sam'i wat-ta'a wa in amara alaykum 'abdun habashi. Na wahusia kumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na kumsikiliza na kumtii kiongozi, hata akiwa kiongozi juu yenu mtumwa wa Kihabashi. Sura yake haijalishi, kile cheo alichokuwa nacho, awe atakavyokuwa, haangalii mtu sura yake, kinachoangaliwa ni kile cheo ambacho Allah amemweka. Kwa hivyo ni wajibu kumsikiliza na kumtii kiongozi, na haya tumeyazungumza mpaka tukakauka na koo mara nyingi sana, lakini kuna baadhi ya watu huwa wakiliona hili husema kuwa hawa vibaraka umala, Kiingereza waitwa agents, ndio agents wale ambao huwafanyia kazi serikali ya bahth, ya kufanya utafiti na kuleta salama, huwa wawaita wanawavyuoni wetu kwa namna. Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala, kumbuka vizuri sana, mwanzo zikianza hizi fitna wanazoziita Ar-Rabi' al-Arabi, alizungumza kwa sauti mpaka buha sauti, akashikwa na kukauka kwa koo, lakini watu wakawa wasema, tizama, watu wataka kuangusha madhalim, hawa warejesha watu nyuma. Baada ya miaka wale waliokuwa wakiambia watu kwa tokeni, ukhruj ukhruj, kama alivyosema mmoja wao katika khutba ya nani, Muhammad Arifi, alikuwa akiwaambia ukhruj na hamasa, kisha akisema malaika walikuwa waonekana kwa Suria. Masahaba hawakuona malaika vita vya Badr, wao waona vichwa vyaanguka, hawakuwaona. Yeye asema malaika wanaonekana, malaika tena wamevaa nguo nyeupe, na malaika tunajua sisi wakishuka katika vita vyovyote tayari mshapatikana nini? Ushindi. Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha malaika katika vita vya Badr wakashinda. Sasa hao mbona hawamuondoi huyo Bashar dhalim kweli, bali kufuru yake yajulikana wazi, lakini walikuwa hawana uwezo wa kumwondoa, ikawa wasema ukhruj. Kisha wale waliosema ukhruj wote wakapatikana wako kwenye mabustani ya Turkia wacheza mpira, wakifanya istihzai, baadhi ya wao kwa wakifanyia mzaha, wakicheka. Na kule mtoto mdogo, wallahi ukisikia yale maneno mazungumzo na wale watu wa Suria, moyo wakatika. Mtoto amwambia babake, hal fil jannati khubz, peponi kuna mkate kweli? Babake amwambia lazima utakuwa huko mkate. Asema basi na tufe tukale mkate, maana hapa tupate tena mkate wa kula. Ile fitna ilikuenea na maafa yaliyopata. Baada ya muda ndio wakaanza kusema kumbe yule fulani ni khain. Salman al-Auda alitoa fatwa ya kuwa Iraq kuna jihadi, watu waende. Kuna gazeti la mamlaka, na hii nimeisoma kwa maneno yake, likaandika kuwa Salman al-Auda mtoto wake amekwenda nini? Jihadi. Akatoka kwenye press akazungumza kuwa ni uongo, mimi siwezi kumwacha mtoto wangu. Masha Allah, mtoto wangu siwezi kumwacha aende kule. Kwa nini? Aogopa isije serikali ikaje ikaingilia akasumbuliwa. Kwa hiyo mtoto wako wewe huwezi kumpeleka kule, lakini watoto wengine damu yao sahali yaweza kumwagwa kwa kuna chochote. Kwa hivyo kwa wengine halali, kwenu nyinyi ni haramu. Lakini ni wangapi ambao haya wayafahamu? Mwisho wa kuisha kusema kumbe uliambiwa kuanzia mwanzo.
Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, was-sam'i wat-ta'a, sikiliza na utii kiongozi. Na ikiwa ni kafiri, ikiwa una uwezo ukawa utamuondoa bila kusababisha fitna kubwa zaidi, fabiha, illa an tarau kufran bawahan, lakini kwa shart ya qudra. Qala fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Mtume sallallahu alayhi akamwambia na kuonyesha maradhi yatakayotokea katika umma, kwa yule atakayeishi baada yangu ataona ikhtilafu nyingi sana. Na hapa nataka tuelewane jambo moja, ikhtilafu inayokusudiwa hapa si ikhtilafu fiqhiyya katika yale masala ambayo ni mukhtalafu fihi baina ulama, yaeleweka kwa dalili na mnavyozielewa. La, ikhtilafu inayokusudiwa hapa ni katika misingi ya aqida ndio inayokusudiwa hapa, sababu misingi hayo mtu akikhalifu ndio kutokea mizozo. Ama katika masail fiqhiyya ambayo ni mukhtalafu fihi, hili si sawa kwa Waislamu kuleta mizozo baina yao, bali ilikuwepo tangu wakati wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo katika hadith, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Qurayza, hadith maarufu. Na ile yani khilaf katika ufahamu kutokea pia na masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumsimanga yote katika wale wawili. Lakini hapa sasa tuzungumza kuwa haijuzu kutoka nje ya taa ya kiongozi, mwingine anasema yajuzu. Huyu hawe mtu wa sunna hata siku moja, kwa sababu amekhalifu nini? Msingi katika misingi ya sunna. Fasayara ikhtilafan kathira. Tayib, haya maradhi mal hal, tutaweza vipi kujinasua kutoka katika maradhi kama qala fa alaykum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu. Hii ndiyo dawa. Wa sunnati alkhulafai almahdiyin arrashidin, na sunna na mwenendo wa makhalifa waongofu. Tamassaku biha, shikamaneni nazo. Wa'addu 'alayha bin nawajid, muziume sunna zangu na za makhalifa walioongofu baada yangu kwa magego, msiziwache. Kisha akatahadharisha, na hivi ndivyo ilivyokuwa dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa alikuwa akitahadharisha kutoka na mashari na akiamrisha kheri. Na hapa ameamrisha kheri, fa alaykum bisunnati, hili ni jambo la kheri. Kisha akatahadharisha hapo hapo na shari, akasema wa iyyakum wa muhdathati umur, na waombe kutokamana na kuzua mambo yaliyozuliwa katika dini, bid'a. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah, kila kilichozuliwa ni bid'a, uzushi katika dini, na kila bid'a katika dini ni upotofu, dalala. Rawahu Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah wa Ahmad. Hapa utawakuta makhurafi mara nyingi wakitaka kustadili kuwa yajuzu kufanya zile bid'a wanazifanya, wasema kullu hapa ilivyokuja haimaanishi kila kitu, kuna vitu ambavyo havimo. Kuna mmoja katika hawa hawa makhurafi atoa khutba ya Jumaa siku hiyo, akaizungumza hadithi kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Azungumzia hadithi huyu huyu ambaye kabla ya hapo alikuwa yuzungumza akisema kullu hapa si kila kitu, akasema nini? Tizama Mtume sana anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna, kama isingelikuja istithna watu wote wangeingia peponi, lakini akasema illa man aba, kwa sababu kullu min alfadhi al-umum, hapa ifanya ni gwiji wa lugha. Huyu huyu alafu akija kwenye hii hadithi akisema fa inna kulla muhdathatin bid'a, asema hapa si zote. Sawa, tukubali, sio kila bid'a na sio kila uzushi ni bid'a. Haya, sasa nataka hapa wa kulla bid'atin dalala, asema sio kila bid'a ni upotofu. Hatumalizie hadithi wa kulla dalalatin fi nar. Haya, tuambie kuna dalala fi janna na dalala fi janna. Manake kullu iliyotumika hapo sigha yake yashuka hivi, sio katika maneno ya mtu mwenye fasaha ya Kiarabu akisema fa inna kulla muhdathatin Bid'a nisema si zote, tunkubali. Wa kulla bid'atin dalala, sema la, kuna bid'a hasana tunkubali. Hii ya mwisho sasa, wa kulla dalalatin fi nar. Sasa tunataka utuonyeshe dalala ambayo ni ya peponi. Kuna dalala ya peponi tuonyeshe, kwa sababu umesema hii kullu ya hapa si zote, sio? Basi ushuke nao msururu huo mpaka mwisho. Maona akifika mwisho pale wa kulla dalalatin fi nar, pale mzushi ya kwamba akachanganyikiwa. Na siku zote ikiwa hauko katika misingi ya haki utajigota tu. Leo nimesoma maneno maktaba nikaanza kucheka peke yangu. Al-Imam Suyuti rahmatullahi alayhi ma'a jalalatihi wa imamatihi al-hafidh alikuwa ni muawil katika sifat, ameteleza katika mlango wa asma wa sifat. Kuna kitabu anasibishiwa ataja ahadithi ambazo sema dhahiru tashbih, yeye anakutaja. Sasa mimi nitataja masala muone kwa ukiwa na taarikiwa wewe ni mtu wa batil katika jambo fulani. Sikwambii kwa Imam Suyuti ni mtu wa batil, la, yeye amejitahidi na amekosea, sababu ajulikana ni mtu wafuata haki. Almuhimu, tukija katika masala ya asma wa sifat, Al-Imam Suyuti rahmatullahi alayhi alipotaja hadithi ya yadhaku rabbuna, Mola wetu hucheka, akakanusha sifa ya kicheko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema la maana dhahik arridha, maana ya kucheka ni kuridhia. Kisha yeye bimaana, tukisema maana ya kicheko ni kuridhia, kuwa ile sifa ya kuridhia Imam Suyuti amekubali amekataa? Amekubali, sio? Yeye Suyuti akazungumzia hadithi nyingine, yarda rabbuna, akasema yarda yuridu bihim arrahma. Kule tena akafanya tawili tena, yani yeye mtu mmoja. Kwa nini? Kwa sababu katika hili jambo hakukaa katika misingi ya haki, hakuwafikiwa kuifuata haki katika hili. Kwa hiyo vile utakavyokuwa wewe na ilmu utakayokuwa nayo, siku ukiikhalifu haki utaingia katika tanaqud, shita am abaita, utaingia katika kugongana. Na ndio utaona mmoja katika wale bagha ambao huzungumza tu wao, bora tu wajua kuzungumza, azungumza asema Muhammad ibn Abdul Wahhab, hapo yeye aitwa Wahabi na Khurafi, asema Muhammad ibn Abdul Wahhab ana nini? Alisimama na tauhid, kisha akapata sapoti ya ufalme wa Muhammad bin Saud, ikawa upanga na kitabu wasongesha dini mbele, ndio akaweza kunusuriwa katika haki aliyobeba, ikafika kule ilikofika ile dawa. Huyu huyu baada ya muda sasa asema hawa masalafi hawa, kwani nani aliyekianzisha hichi kipote? Ni Muhammad bin Saud akianzisha kipote hiki ili hifadhi ufalme wake. Sisi hatukumjibu, akajibiwa na makhurafi hawa hao jamaa zake. Makhurafi wakachukua video yake ya kule nyuma akisema hivi, kisha wakaileta hii mbele, wakaambia sasa Muhammad Saud yupi huyu? Huku yanusuru sunna, huku wasema hifadhi ufalme wake. Kwa nini? Kwa sababu haendi mtu katika misingi ya haki, lazima ataingia katika nini? Tanaqud. Tayeb, wa qul li dhi bid'atin yad'uka la na'am, ay la aqbalu minka wa la astami'u ilayk. Na mtu wa bid'a anayekulingania katika bid'a zake mwambie la na'am, yani sina naam mimi hapa kwako wewe, sikubali maneno yako wala sikusikilizi, baki na uzushi wako. Thumma qala an-nadhim fama lidhi ribatin fi nafsihi harajun mimma qada qattu fi al-iman min qasam. Qawluhu fama lidhi riba ay sahibu ash-shakk alladhi fi nafsihi haraj, yule ambaye ana shaka, ana dukuduku ndani ya moyo wake na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi sadrihi irtiyab, shaka shaka, mimma qada ay min sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam wa hadihi alqawim, katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uongofu wake uliokuja nao ulionyooka, Faman kana bihadhihi as-sifa fama lahu fil iman min qasam, ay min hadd wala nasib. Ambaye ana shaka na hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna ya Mtume sallam, huyu hana chochote katika imani, hana sehemu katika imani. Wadalil, na dalili hayo, qala fala wa rabbika aqwa zajiran li ulil albab wal mulhid as-zindiq fi samad. Fala wa rabbika aqwa zajiran li ulil albab, ay aqwa zajiran an dhalika qawlu ta'ala fala wa rabbika ila akhir al-aya. Makemeo makali kwa wenye akili. Hii aya katika sura An-Nisa, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Ni aya tumeeleza kwa. والملحد الزنديق في صمم، أي صمت آذانه، صمت أذناه عن سماع هذا الحق المبين والنور العظيم. Ama mulhid zindiq ni kama masikio yake yametiwa vizibio, haisikii haki iliyo wazi na haioni hii nuru iliyo wazi kabisa. Na hapa ndipo alipomalizia Sheikh Hafidh Ibn Ahmad al-Hakami rahimahullah ta'ala kuzungumzia fasli hii ya alwasiyatu bisunna, ikiwa leo ni tarehe 25 Shaaban mwaka 1438. Sisi tumalizia hapo insha Allah taala, tutaelewana baadaye katika fasli inayofuata tutaisoma lini. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.